Kwa majina mhifadhi daraja la pili David Keranya Sauli, mtumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, mapori ya Akiba Ikorongo na Grumeti. Siku ya leo, siku ya kuadhimisha Mwenge mwaka 2020 Agosti 2025, tuko katika banda hili pia kutoa elimu dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu, kwani moja ya majukumu yetu ni kutoa elimu kwa umma, na hapa tunavyoona ni baadhi ya vyombo vinavyotumika namna ya kufukuza wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa mfano, tembo anaposikia sauti au sauti kali katika masikio yake yanamfanya kumkera na pia kurudi maeneo ya hifadhi kutoka katika eneo la makazi ya binadamu. Lakini pia kuna tochi ambazo zina mianga mikali, ambapo anapokuwa akipata mwanga mkali kama ni wakati wa usiku, ana uwezo wa kurudi maeneo ya hifadhi. Lakini kingine tunatumia njia ya honi kwa ajili ya kutoa sauti. Kwa hiyo anapokuwa anasikia sauti ya namna hii inamfanya anarudi. Kama tunavyojua, tembo ni mnyamapori ambaye ni mkubwa, ambaye anaishi miaka 60 hadi 70, lakini pia ana uwezo mkubwa sana kuwa na kumbukumbu. Ukiacha binadamu, sokwe, tembo ni mnyama wa tatu. Kwa hiyo tunachokuwa tunafanya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ikiweze kuwasaidia kwa ajili ya kujikinga pembezoni na katika maeneo ya hifadhi. Kwa hii serikali inatoa vipaumbele kwa ajili ya kushirikisha jamii, na ndio maana kuna vikosi mbalimbali zaidi ya vikosi kazi 40 katika wilaya ya Serengeti ili kusudi kuhakikisha wananchi wanakuwa ni salama, na hii pia inafanya wananchi wanakuwa ni mabalozi wazuri sana wa hifadhi. Tumerithishwa, tuwarithishe. Asante sana, karibu TAWA.